Hakuna nchi, sijui nani alileta kitu inaitwa CDF. Ati CDF, ati bursaries, bursaries inapewa president agawe. Governor anapewa bursaries, women rep, wabunge ati wanapewa bursaries. Sijui hata MCAs wanapewa bursaries. Hii ni kukua primitive as a country. We are so primitive. Sio mimi. Katiba yetu ni katiba ingine mbaya. In America, pesa inakuwa kwa Ministry of Education. Ministry of Education. Masomo inakuwa free. Kama ni US public schools. Paka elementary school, high school, free. Vitabu free. Vitu mingi free. Vile kitambo ilikuwa. University wanaweza lipa school fees, lazima walipa, hata US wanalipa, lakini wanakatiwa kidogo. Kitambo ilikuwa wanapewa pesa ya kujisaidia, boom. Sasa hii ni kukua primitive as a country. Tunapea wabunge ati waende kugawa bursaries pesa kwa watoto, wewe kuja nikupee hii, kuja nikupee hii, nikupee 10,000 nikuongezee. Hiyo ni ukumbavu bila kutumia akili. Nimeona wabunge wengi wanalalamika sababu ni waizi. Hakuna watu waizi Kenya hii. Hakuna kama wabunge wa Kenya. Thieves. Wale tumekuwa nao walienda nyumbani walikuwa waizi. Sababu wanategemea hii bursaries. Imagine mtu mshahara yako ni milioni 1, unalipa ushuru taxes 7, unabaki na around 750. Uko na mortgage ya 550. Uko na loan ya gari, unabaki na nini? So hii pesa wanategemea, unaona wana Raila, mzee baba Raila anakuomba. Mzee baba Raila, unajua baba amekataa hii kitu na mimi nimekataa nikiwa US. Nimepiga kelele. Baba amesema vizuri na mimi nimesema mara mingi. Hii maneno ya bursaries pesa yaende kwa Ministry of Education. Sasa hivi vile watoto wanarudi shule, hakuna mzazi kama uko na mtoto high school, hakuna pesa unalipa hata ndururu. Serikali inagharamia kila kitu. Ndio wazazi kwa kuwe na pesa kujinunulia hata mboga hata chakula. Lakini wabunge tuko nao vimuntu vimtoto ingine sijui viko aje, vinataka hii pesa sababu ni waizi thieves. Nyinyi wenye kuchagua watu kama hao, nyinyi ndio kukosea. Na mimi nawaomba awe nani, awe ni mbunge kutoka saa ingine hapa Lang'ata ama nani. Na mimi naona hata Jalang'o hawezi rudi. Na wengine tunatuma nyumbani. Anybody unaona na defend maneno ya bursaries, huyu ni mwizi. Yeah? Pila bursaries, kama unategea bursaries uibie wa Kenya. Sababu ni wanaiba kwa bursaries. These are thieves. Yaani nasumbu na hata mimi nashangaa ni nchi ya aina gani tunakaa. How primitive are we? Ati unapeana mtu bursaries, hata rais anapewa bursaries, apeane, ati governor. Ai, ni kukua primitive bila akili. System yetu sio nzuri. Unajua ni kama Amerikani. Amerika huwezi uende uombe president ati president nipe maendeleo kwa penye natoka. Hiyo ni kuwa primitive. Maendeleo inakuanga within mnalipa taxes, ndio rais alikuwa anasema. Kwa city wana collect taxes. State ina collect taxes yao. Ndio maana Ruto alikuwa anasema mkapiga kelele. Nchi inaendelea sababu ya ushuru, taxes. Sio ati hapa unakimbia kwa rais unasema mtukufu rais nipe barabara, nipe hii. Hiyo kitu kama Amerikani hakuna. Hiyo ni kukua primitive. Maendeleo inakuja kulingana na budget vile iko. Lakini sababu tuliiga tabia nyingine ati nipe hii barabara niweke stima, hiyo sio kazi ya rais. Ulimwengu mzima, tuseme mfano Amerika, hakuna kitu ya kuomba rais ati nipe hii. Hiyo inakuja automatic kama mmelipa taxes. City inafanya kazi yake, inatengeneza mabarabara, state inafanya mabarabara. Kuna ile barabara ya serikali ya national na inalindwa na federal. Vitu kama hiyo.
Lakini sasa sisi hapa, sisi wa Afrika ama wa Kenya tuko primitive. Maneno ya hawa vibunge yote hiyo naona takataka hapa. Hata mimi nikienda pahali kusema ukweli, Cosmo Choy. Tuende na hawa wabunge, watu wanashangilia nani? Wanasema ni Cosmo. Tuende na wabunge kwa mkutano yote, watu wanasema ni Cosmo. Sababu wanatarawa hao watu wanaona ni watu useless. Wanatumia watu vibaya. Sitaki nikuwe mbunge ati naenda ati ni pesa kidogo, pesa ya wizi. Mimi sitakula pesa ya wizi. We need a referendum. To this referendum to make changes. Vitu mingi. Namba moja ni hii ya bursaries. To scrap ikuwa abolished. Pesa yote iwe kwa education, wazazi wasilipe school fees. Ndio tuone vile hawa watu watasurvive. Sababu watu, hata rais vile amesema watu waishi Kenya hii ni hao wabunge unaona. Tunavituma nyumbani yote tunafagia. Sio ati wako special. They have 2 years, mnafagia yote inaenda nyumbani, kasia mingi. Na nimesema mara mingi, mimi nikisimama nao hata hapo kwa watu, watu wananitambua vizuri, wanasema ni Cosmo Choy. Sababu hii mingi yote ni takataka, ingine vimtoto vidogo, havichielewi, young kids. Hata wale wamekomaa ni waizi tupu. Hatuwezi kaa na nchi ambao wanaibia Wakenya. We need to abolish, to scrap hii maneno ya bursaries at CDF. Wanalalamika sasa, wanataka kupinga rais sababu rais hata naye hapendi hii wizi inaendelea. Eh? Hapana. Baba anajua. Baba ameishi miaka mingi kuwaliko. Baba ni very smart. Na nimelia. Kwa nini tupeane watu bursaries kwa peane wizi peko kwa ministry? Rais asign ikuwe ni sheria. Hakuna school fees mzazi kulipa. Wazazi watafurahia kuliko hao wabunge. Wabunge vimezoea hivi, mtoto tusichana, mwanaume, yote vimezoea wananchi kuibia watu pesa, ati ni mheshimiwa. Eh? Umang'aa mingi ndio wako nayo. Umang'aa mingi. Eh? Umang'aa mingi hapa nje ndio iko. Siwezi tetea ati wabunge ati nini, na watetea ya nini? Hata mimi Mungu akipenda nitakuwa mbunge na mimi sitaibia. Hii pesa lisi watoe. Mimi nikiingia parliament masomo iko free. Tuende referendum. Hatutaki kuibia watu wa Kenya. People are suffering vitu mingi. Wizi hapa hapa, left right center, kuibia wa Kenya. Mimi sipendi wizi namna hiyo. Kama wewe ni mwizi, siwezi kujificha ati wewe ni mzuri. Pana. Na ile mtu nimesema, mtu ambaye sio mwizi Kenya hii ni Professor Abraham Kithure Kindiki. Watu wengi hapa, these are thieves, notorious thieves. Waizi tupu. Waizi tupu kuibia kwa Kenya. Wamefanya nchi imekuwa maskini. Eh? Unaweza imba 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 hapa saa hii. Uwe opposition, uwe kwa serikali, your days are numbered. Na ninaomba wananchi hao wabunge wote, tuma nyumbani kama mko na akili. Weka watu wapya. Msirudishe watu sana ati mtu amekuwa mbunge, amekuwa senator, amekuwa MP, tena anataka kurudi. Kwani yeye ndiye alizaliwa hii Kenya? Yeye ndiye alizaliwa peke yake hii Kenya? Wizi mingi, mtu anaingia kidogo, amepandisha manyumba magorofa, pesa inatoka wapi? Mtu anakuwa hivi, amegrab kila kitu, pesa inatoka. Pesa ya wananchi ndio wamekula. Hatuwezi kaa nchi ambayo waizi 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 wanaibia Wakenya. Nilizungumzia jana na mimi naona kila pahali watu wanaenda wanalaumu Raila ati Raila unaongea sio ya CDF. Raila anaongea vizuri, kumbavu. Kumbavu zenu. Tunataka hii kitu ikuwe scrapped. Waizi tupu. Ati ni waheshimiwa, hata hiyo jina honorable inafaa kutolewa. Nikiingia parliament, call me Mr. Cosmo Choy. The President of America anaitwa Mr. President. Hakuna kitu ya kusema mtukufu rais, Your Excellency the President in America, nothing. And this is a superpower. At Your Excellency the President, Your Excellency the Governor, nyoko nyoko. Sababu ni kuibia watu. Wakenya wameumia sana. Rais alizungumza hii kitu na rais namuunga mkono 100%. Watu parliament wamekuwa pahali watu wanaibia. Rais alisema wazi kama mwanaume, na mimi naunga president mkono kabisa. Na naunga Raila Amolo Odinga baba. CDF kuwa abolished. Tuite referendum to change katiba, vitu mingi vitu mingi tubadilishe. Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Sitaki kuongea, share hii kitu ifikie hao washenzi wanaibia Wakenya. Hamwezi mkaibia Wakenya hata kama tuko na tofauti ya kisiasa, ati mimi na support Ruto, mwingine na support Raila, amini na support mwingine, mwingine na support mwingine. Hiyo means nothing. That one means nothing. We are one nation, one country, one people. Wakati ikifika vitu kama hii resources ya Kenya watu kuiba kupora, tunaungana kama Wakenya. Tunafaa hata tuchome hao watu, hata hao wabunge wale tu, wameiba tuwachome kabisa. Huwezi kuwa mnaibia Wakenya namna hii. Wakenya wengi hapa nje wanalala njaa. Ukipita pahali paka ile yuko nayo kidogo, nasema mama, enda ununue chakula. Yaani unahurumia Wakenya. Hii ni nchi inaitwa Kenya na iko na pesa. So vibunge visikuje hapa ati oh, basi sababu you are thieves, number one thieves, notorious thieves. Mumezoea kuibia Wakenya. Tekiomaga. Referendum, tuite referendum, tuscrap vitu mingi. Vitu mingi, vitu mingi. Katiba ingine waliweka bila kujali, bila kujua nini. Masomo ikuwe free. That's all I can say. Kazi mo baby, kazi mo. Easy kazi. I love you all Kenyans. Thank you. Ninawapenda. Siasa kando, tuongee ukweli. Aye Kazmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani. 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 Mpaka ime.